Mheshimiwa Rais, umezungumzia swala la uagizaji wa mahindi kutoka mataifa ya kigeni ili kuweza kusaidia wale ambao hawana chakula wapate pia. Na kuna hili gumzo ambalo limekuwepo kuhusiana na swala la GMO. Ikumbuke kwamba katika serikali yako ni serikali ambayo iliondoa ile marufuku ya GMO humu nchini. Hiki chakula ambacho kinaagizwa ni salama ama hiki chakula ni GMO? Wakenya wangependa kujua.
Wewe kwanza umeharibu hiyo swali sana, kwa sababu sasa umesema ni salama ama ni GMO. Nani alikuambia GMO si salama? Ndugu yangu Joash, mimi nataka niwaeleze Wakenya hivi ya kwamba ile chakula yote tumekuwa tukiagiza miaka hii yote tayari iko na GMO. Chakula yote tumekuwa tukiagiza kwa ile KEBS wanasema it must be less than 1%. Sasa wewe ukiambiwa hii ni GMO lakini iko ni GMO lakini less than 1%, hiyo ni kusema nini? Si ni kusema tu ni GMO less than 1%. So na hiyo less than 1% tunalipa 30-40% more kwa hiyo chakula ambayo iko 1% GMO. Sasa mimi tukajiuliza kama ni 1% ama 2% ama 3% ama whatever, si percent tu ni percent. Sasa chakula yenyewe ni GMO tayari. Sasa hii kusumbuana na percentage ndio ulipe gharama nyingi, hiyo ni kukosa mpango. Na mimi nataka nikueleze ndugu yangu Joash na Wakenya, mimi kama kiongozi wa nchi siwezi kuhatarisha maisha ya wananchi walionichagua. Mimi mwenyewe I am a scientist. Yeah? Scientists wote wa taifa letu la Kenya, every university in Kenya, every scientist in Kenya wanakubali ya kwamba GMO haina matatizo yoyote. South Africa, the whole of South Africa, 100% GMO. Marekani, 100% GMO. Nchi zingine 100% GMO. Umesikia mtu amemea pembe huko South Africa kwa sababu alikula GMO? Ama amemea miguu? Ama wamama sijui amemea ndevu? Nasikia watu wengine wanasema sijui nani atamea nini. Hii ni porojo na propaganda ya watu ambao hawataki tuwe na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha. Mimi mwenyewe nimekula chakula ya GMO. Mimi nimemea matiti. Ama ile wanasemekana sijui nani atafanya nini, utakuwa na extra nini, you know, lazima tuambiane ukweli, tuwachane na propaganda na porojo. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba tuko na mpango ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa changamoto ya gharama ya maisha kupanda ikafika mahali Wakenya wengine bado wanalala njaa. Na nia yangu ni kuondoa kabisa matatizo ya kwamba miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru bado kuna Wakenya wanalala njaa. That is a very big indictment on us as leaders.
Mheshimiwa.